Si wote waliojenga safina walioingia kwenye safina. Hiyo ndio habari. Si wote waliojenga safina walioingia katika safina. Si wote waliojenga safina walioingia katika safina. Umewahi kujiuliza? Jiulize. Kuna waliokata miti, kuna waliotengeneza lami, kuna waliochonga, pasua mbao, na wote walijenga hilo lidudu likubwa sana. Wakati huo mzee Nuhu anawaambia, jamani, baada ya muda mfupi Mungu anaangamiza wote. Wanamwangalia, wanamcheka, wanavuta bangi zao, wanafanya uasherati wao, wanadhulumiana, lakini huku wanajenga safina mpaka zoezi lilipofikia ukomo. Aliyefunga safina sio Nuhu. Baada hakupatikana isipokuwa Nuhu, mke wake na watoto wake, jumla ya watu 8, na viumbe wengine wawili wawili wakaingia kwenye safina. Walipoingia wote, Mungu akaufunga mlango mwenyewe wa safina na funguo akabaki nazo. Kwa hiyo gharika ilipoanza, kwa sababu ni mara ya kwanza mvua kunyesha, wanashangaa shangaa. Baadaye maji yanapanda mpaka dunia ya wakati ule ikamezwa na maji. Unabii ulitimia, japokuwa wote waliosikia hawakuitika, hawakutii. Ndivyo ilivyo na katika Agano Jipya, katika nyakati zetu, Yesu Kristo anarejea ujumbe huo huo wa Nuhu, Mathayo 7:21, Mathayo 24, sorry, Mathayo. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana siku zile zilizokuwa kabla ya gharika walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, wala hawakujua hata gharika ikaja ikawachukua wote, ikawachukua wote, ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Naongea maneno magumu, lakini ndiyo tiba ya sasa. Askofu anajaribu kutuhamasisha kutengeneza. Katibu mkuu amezungumzia heri wenye mioyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na mimi naongezea andiko la kusapoti ujumbe huo katika Mathayo 7:21 mpaka 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Katika nyakati zetu tunajenga safina, kanisa la Yesu Kristo, kama ambavyo Nuhu alikuwa na wajenzi waliomsaidia. Tuko wajenzi wengi tunajenga. Swali la msingi, tuna uhusiano binafsi na mjenzi mkuu Yesu Kristo? Tuna maisha ambayo Mungu akituangalia tunapata neema machoni pake? Kazi tunayoihitaji sasa hivi, Baba Askofu Eliudi Issangya, mimi nakuombea kwa sasa katika ujenzi wa safina kupitia chombo hiki cha CPCT, pamoja na mambo mengine, kipaumbele kiwe utakaso na maandalizi ya unyakuo. Maana si wote wanaojenga wana sifa za kuingia. Ndio maana hawa wanatoa taarifa, vipi, mbona unatuacha pabaya? Si tulitumia jina lako? Zamani haya maandiko mimi nilikuwa na tafsiri kivingine kwamba ni watu wanaoingia katika huduma lakini hawajaokoka, hawajafanya nini. Lakini uzoefu wa miaka 40 umenifundisha sio walioko nje, ni walioko ndani.